الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان لا mabita lakum wala asha. Mmoja wenu anapoingia nyumbani mwake akamtaja Allah wakati anaingia, akasoma dua kuingia nyumbani, wa inda taami, na akamtaja Allah wakati anakula, qala shaitan, shaitan husema kuwaambia wenzake, la mabita lakum wala asha, leo hakuna chakula usiku hapa wala hakuna malazi, tawanyikeni. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah, ya kuingia na ya kutoka. Kwa hiyo unaposoma dua ya kuingia, sheitan anawaambia wenzake, jamani, leo hapana malazi. Unaposoma dua wakati unakula chakula, anawaambia wenzake, leo hapana malaji. Wa idha dakhala ar-rajulu baytahu falam yadhkur Allah au falam yadhkur Allah inda dukhulihi wa inda ta'amihi, lakini mtu akiingia nyumbani kwake asimtaje Allah wakati anaingia, umekurupuka tu papu huko ndani, umetengewa chakula, mkono umeruka kwenye chakula. Qala shaitan, shaitani huwaambia wenzake, adraktumul mabita wal asha, hongereni jamani, leo mmepata cha usiku na mmepata pakulala. Wewe muhuni waishi geto, una kitanda kimoja, alafu shaitan ndo anaambiana wamepata pakulala, wafikiri walala wapi? Wewe una mke wako, hujasema bismillahi wakati wa kula, hujasoma dua wakati unaingia nyumbani. Mashaitani wanaambiana mmepata chakula, mmepata pakulala, walala wapi hawa kama hawatalala na wewe? Na hicho ndicho anachokitaka.
Ishghalu bil aghani wal aflam, watu sasa hivi wanashughulisha na mambo ya manyimbo mbalimbali. Manyimbo ilikuwa majumbani mwetu yamepungua, miziki ilikuwa imepungua, filamu za kuangalia za kipuuzi ilikuwa zimepungua, lakini leo zitarudi katika majumbani mwetu. Watu wataanza kuangalia mikanda kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku. Ilikuwa mtu anaacha yote hayo, anasimama kwenye mswala akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini leo haya baada ya Ramadhan yasije akajirudia. Kama tuliacha ndani ya Ramadhan, na vile vile tuendelee nayo na taawad, tuzoee kuendelea nayo mpaka baada ya Ramadhan. Wasafur, na wanawake vile vile pia walikuwa wakijitanda, wakivaa mahijabu, wakitembea barabarani, waonekana kama ni wanawake wa Kiislamu, walijipamba kwa vazi la Kiislamu. Wasivue vazi hilo, wasiliache hilo vazi, waendelee kujisitiri, kwa sababu Mola yule yule wa Ramadhan ndiye Mola huyo huyo yuko ambaye katika siku ambazo sio za Ramadhan. Wadhhabu ila almalahi, watu kwenda sehemu za ovyo ndani ya mwezi Ramadhani kwa hawaendi, lakini leo wataanza kwenda sehemu hizo. Mabinti wanaachwa kiholela, wajitembelea tu ovyo, wamevaa manguo ya ovyo ovyo, na aliyakuwa wewe mzazi ndio umenunua na ndio umewapatia waweze kwenda sehemu kama hizo. Ndugu zangu katika iman, Mola yule yule wa Ramadhan ndiye huyo huyo ambaye tunamwabudu isiyokuwa mwezi wa Ramadhan.